Yes, karibu katika siku ya kihistoria katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni siku ya wiki ya kilele cha wananchi, wao wanaita wiki ya mwananchi. Young Africans Sports Club, baada ya kuhakikisha ya kwamba tayari tiketi zote za uwanja wa Benjamin Mkapa, tiketi 60,000 zimenunuliwa na zimeisha, ni full house. Sasa kinachofuata ni mashabiki na wanachama ambao wamenunua tiketi hizo kusogea katika dimba la Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kwenda kushuhudia utambulisho bora wa wachezaji wao msimu huu ambao wanao bado matumaini ya kutaka kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena. Si idadi ndogo ya mashabiki ambao wamejitokeza mapema katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii inaashiria ile full house ya tiketi zote walizouza basi zimenunuliwa na hazijaenda kwa mchongo mchongo, bali zimenunuliwa. Idadi hii inatoa ishara njema kwamba Young Africans kuna uwezekano mkubwa ile full house ikawa ni zaidi ya wale waliofanya tamasha siku mbili zilizopita. Itosha kusema kwamba wananchi wamezamiria kuifanya siku ya leo kuwa siku pekee ya furaha na burudani ya kutosha kutoka kwa mashabiki na wanachama baada ya zile dakika 90 Young Africans dhidi ya Bandari Sports Club ya nchini Kenya. Kwa maana ni siku ya kuadhimisha, ni siku ya kuwatambulisha nyota wao wapya ambao wamesajiliwa na wale ambao wamebaki kwenye kikosi kwa ajili ya msimu mwingine wa 2025 2026. Mimi sina shaka na wanachama, sina shaka na mashabiki wala wachezaji, benchi la ufundi. Mimi tu nikwambie, popote pale ulipo, kama bado haujafika Benjamin Mkapa kuitazama siku ya furaha, bado unakosa raha nyingi zaidi.